Nimezuiliwa kusafiri kwenda kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana kwamba kuna mpango wa kunizuia. Immigration ya Tanzania inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita, na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Lakini nilipofika kwenye boda ya Tanzania, wakati naingia, wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anaitwa Sonda hapa. Wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isebania. Wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge, ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu ameondoka nayo, na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoloni, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoke hapa.
Ni taarifa ambayo imetolewa na makamu mwenyekiti wa chama pinzani nchini Tanzania Chadema, Muite John Wegesa Heche, ambaye amezuiliwa na maafisa wa uhamiaji katika mpaka wa Isebania. Sasa walikuwa wanamzuilia asiingie nchini Kenya kwa maana alikuwa na lengo la kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu ama tuseme waziri mkuu wa kitambo nchini Kenya hayati Raila Amolo Odinga. Sasa makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa John Wegesa Heche amezuiliwa na maafisa wa uhamiaji katika mpaka wa Tanzania Kenya eneo la Sirari wilaya ya Tarime wakati akielekea nchini Kenya kuhudhuria mazishi ya waziri mkuu mstaafu wa Kenya hayati Raila Amolo Odinga. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na katibu wa kanda ya Serengeti J Mnyawami, afisa wa uhamiaji walichukua hati ya kusafiri ya John Heche na hawajatoa maelekezo yoyote kuhusu sababu za kumzuia kuvuka mpakani. Tukio hili limeibua maswali miongoni mwa wananchi na wafuasi wa chama hicho, haswa ikizingatiwa kuwa jana serikali ya Tanzania iliwakilishwa rasmi katika ibada ya kitaifa ya kuaga mwili wa Odinga iliyoandaliwa uwanja wa Nyayo, Nairobi. Wawakilishi wa Tanzania katika ibada hiyo waliongozwa na makamu wa rais Mheshimiwa Daktari Philip Mpango wakishirikiana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wengine waandamizi wa serikali. Kwa sasa chama hicho kimesema kinaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi hali hiyo na taarifa rasmi kutoka makao makuu ya Chadema zinatarajiwa kutolewa hivi karibuni. Sasa hii ni video ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa wafuasi wa Chadema na wanakanda ya Afrika ya Mashariki kwa ujumla, kwa maana John Heche alikuwa na mpango wa kusafiri nchini Kenya na hata ameweka wazi na kusema kuwa yeye lengo lake kuu ni kusafiri kuingia nchini Kenya maeneo ya Bondo kuhakikisha ya kuwa amehudhuria mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga, na alikuwa anasema kuwa yeye alikuwa anafuata tu ule utaratibu ambao umewekwa, kwa maana angekuwa anataka kutumia zile njia za kijanja janja wangekuwa wanamuona tu kwa TV, yeye yuko tu kule sehemu za Bondo, kwa maana anasema kuwa mpaka wa Kenya na Tanzania katika maeneo ya Isibania iko porous. Porous inamaanisha kuwa ni sehemu ambayo watu wanaweza pita tu kiundava undava kwenda na kurudi kufanya vitu kama hivyo, lakini yeye naye aliamua kutumia njia ambayo inaruhusiwa na sheria. Kwa hiyo amezungumza kwa kauli ya ujasiri baada ya maafisa wa uhamiaji kumzuia na kumchukulia hati yake ya kusafiri. Na akiwa katika eneo hilo, Heche alisikika akisema kwa msisitizo, anasema kama mnataka kuniua pia semeni. I was born once, I will die once, we live once. Mimi nimekataa kuwa mtumwa. Kauli hiyo imeibua hisia kali mitandaoni ambapo watumiaji wengi wamepongeza udhubutu wake na kumuita sauti ya kizazi kinachodai haki na uhuru wa kisiasa. Sasa John Heche alikuwa safarini ndiyo kuelekea nchini Kenya kuhudhuria mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga, waziri mkuu mstaafu wa Kenya, yanayotarajiwa kufanyika Jumapili maeneo ya Bondo, gatuzi la Siaya. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi ni angalau tupate kujua hali halisi imekuwaje, ameruhusiwa kupita ama ameambiwa ama amepewa amri arudi mkoani. Kwa hiyo hii ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
There is a choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And I make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
No, na nimekuja Kajuni, nimetumia utaratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Ni sawa.
Ningetaka kuvuka hapa, wewe usingeniona, Kajuni asingeniona, nobody would see me. Mngeniona niko Bondo na msingenikamata, na ningerudi na msingenikamata. Sasa mimi sio mhalifu, ndio maana nimekuja. Alafu mimi ni kiongozi, sio kwamba sikuwa na information. Since yesterday wana organize, I knew it. And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa na nimekuelewa.
Sawa?
Ukimalizana nao ukuje, mimi nitakuongea mwenyewe.
Haya. Pingana na Samia. Sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu, no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, huna maelezo.
Mtu anaenda
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
mwandikie, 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 kwa sababu mmekuja hapa mmejihami.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutaki kwenda.
You should tell me.
No,
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
mpe arudi nayo wilayani, mpe arudi wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda kuzika.
Wewe mpe arudi wilayani.
Kwa nini? Wewe umesababisha.
Hapa ni Kenya bwana. Wewe ni nani?
Muulize aliyesababisha.
Who are you?
Muulize huyu aliyesababisha.
Wewe nani? Wewe kwani nani?
Wewe ni nani?
Ndio maana mnaharass watu nyie.
Kwa nini mnanyang'anya mtu passport?
Mbona mnaharass watu? Mnaleta chaos hapo mnasema watu wanapiga kelele.
Niachie mama. Nitulie, tulieni.
Usipige kelele. Sasa ukinisamea wewe ni nani na unijui pia. Naomba tu kelele iende chini. Kama kuna shida
Choka mno.
Mtaua watu.
Choka mno. Sonda, wewe bwana Sonda. Mimi ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi na kujua na ninakuheshimu sana.
Sina kosa. Kama kumpinga Samia ni makosa, mseme. Niambieni kwa nini mnachukua pasipoti yangu? Full stop. Mimi naenda kuzika na nimewaambia naenda kuzika narudi. Mimi ni kiongozi. Why?